Anaambiwa sukuma, anasukuma. Kwa wale ambao tumesoma na wengine hata tumefundishwa maana ya kusukuma, tunaelewa ugumu wa kusukuma. Kwa hiyo nikisikiliza wazazi saa nyingine hata tunapoongea nao, mimi huwa napoteza lugha ya kuongea nao na napoteza kabisa ule ujasiri hata wa kuzungumza, kwa sababu ninakosa lugha ya kuwaambia. Nimeelewa lugha ya baba, kama ni baba wa kuzaa sina hakika, kwa sababu mimi siku zote katika process ya kumtafuta Kaswahili nimekuwa nikizungumza na mama pamoja na wale ndugu wengine. Sijawahi kubahatika kuongea na baba, japo Kaswahili amewahi kunieleza kwamba baba yake yuko maeneo ya Ruvuma, maeneo ya Sumbawanga, na hata wakati wa kutafuta, mtakumbuka tuliwaambia kwamba maeneo hayo ni baadhi ya sehemu ambazo tuliangazia pia na kuwekeza nguvu yetu. Lakini huyo baba mimi bahati mbaya leo ndio kwa mara ya kwanza namsikia. Sasa kwa mila ya Kiafrika mtu anaweza kuwa baba mkubwa, baba yake mzazi, baba mdogo na kadhalika. Kwa hiyo sijajua huyu ni baba katika tafsiri hizo za Kiafrika ni baba wa kiwango gani, lakini baba ni baba. Mimi niseme tu kuhusiana na hilo alilomalizia baba kama ni mzazi kwamba anaiomba serikali. Huyu ni baba wa kijijini kama ninavyosikia lugha yake, ni baba ambaye labda si msomi kama sisi. Yeye anachojua ni serikali ndio inawajibika kwa jinsi ambavyo tumewalea Watanzania kutoka uhuru. Tuliwalea na kuwaaminisha kwamba serikali ndiye yenye jukumu la mwisho katika kulinda wananchi wake. Na mimi nakumbuka tangu nikiwa mdogo katika yale matukio ya kijamii, mtu amechukua uhai wake, amejinyonga, unaona serikali imekuja toka wilayani, na wakati ule serikali ya wilaya inaweza kuwa mbali kabisa, kilomita 100, 150, lakini serikali imekuja inashughulikia huo mwili na hatimaye inarudi na taarifa inawaambia, sasa sisi kama serikali tumefika mahali tulipofika. Wataendelea labda kukamata waliohusika, wengine watapelekwa mahakamani. Kama imeshindikana kupata kabisa, watawaambia jamani, sisi tumefika mwisho, sasa tuna warudishia mwili, lakini mzike na sisi tutasaidiana na nyie. Serikali ya wilaya au serikali ya kata itasaidiana na nyie. Mimi namtafsiri huyo baba katika context hiyo, kwa sababu context nyingine haijawahi kutokea na haijawahi kujengwa kwamba serikali hii imeshindwa. Kama tumefikia understanding ya namna hiyo, ni sisi tulioko kwenye mitandao ndio tunatambua serikali ya sasa imeshindwa kumlinda mwananchi wake. Sisi ambao tuko kila siku tunapambana na serikali ndio tunatambua hilo, lakini mwananchi wa kijijini, mimi mama yake Kaswahili alishaniambia, nakumbuka kwenye mtandao hapo hapo nafikiri tulisema sisi tumefika mwisho, lakini wazazi wakasema hapana, sisi hatujafika mwisho, kwa maana ya mama ambaye ndiye tulikuwa tunawasiliana, mama pamoja na wadogo wake Kaswahili wa kiume na wa kike, wao wakatuambia sisi tutaendelea, na wakatuambia kabisa kwamba wanasafiri kule na kule kwenda kutafuta kufuatana na taarifa walizopata. Kwa mimi nafikiri wazazi tusiwatafsiri kwa namna tofauti, tuwatafsiri kwa jinsi wao uelewa wao ulivyowapeleka. Hawasemi kwamba wanaiomba serikali kwa maana tofauti, bali kwa tafsiri yao ile ya siku zote ya huko nyuma kwamba serikali ndiyo yenye wajibu, na hiyo hatujapata substitute mpaka leo. Hata wasomi bado wanazungumza kwamba serikali, turudishieni mtoto wetu. Hata hawa wa vyuo vikuu juzi nimesikia hivyo hivyo, wazazi wanasema au ndugu wanasema turudishieni mtoto wetu, tusaidieni serikali. Kwa hiyo mimi nafikiri tuwatafsiri wazee wetu hawa, wazazi wetu hawa kwa sura ya namna hiyo, lakini ukweli ni kwamba swali la Kaswahili linatuuma sana wote tuliofanya kazi naye, wale wote waliokuwa wanasikiliza sauti ya Kaswahili katika harakati kwa njia ya mitandao, kwenye vyombo vya mbalimbali vya habari, nadhani wote tuna bado madonda ambayo hayajapona. Hiyo nadhani ni ukweli ambao haujifichi, iwe ni mtu msomi, iwe ni mtu asiye msomi, kwa jinsi Kaswahili alivyokuwa anajitoa, na hakika tutakuwa wote na maumivu, na sina namna nyingine ya kulegeza haya maumivu. Tuendelee na imani zetu mbalimbali, kumwomba na Mungu. Najua kuna mazingira ambapo mtu amepotea baada ya miaka 50 akapatikana. Sasa lakini hiyo ni zaidi tunajenga ghorofa kwenye mchanga. Baada ya haya tunayojua ya watu, vijana wetu wengi wengine kupotezwa, na sisemi kupotea au kufa vifo vya asili, lakini kupotezwa na binadamu, tena binadamu wanaohusika na serikali. Mimi nafikiri hatuna sababu ya kuogopa kwamba mkono wa serikali serikali haiwezi kukwepa lawama katika kupotea kwa Kaswahili, kwa sababu hata indicator tulizokuwa tunatoa mpaka mwisho zilionyesha kwamba kuna watu walienda kumfuata nyumbani kwake, na jirani yake ambaye alimwachia funguo za nyumba, yule jirani ametoa ushahidi kwamba funguo zile aliwakabidhi wale watu. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kuipigia kelele serikali, watake wasitake, iwe ni kweli walimchukua watu wa serikali hawakumchukua, lakini mazingira haya yote nadhani ingekuwa serikali makini ingekuwa imeshajitokeza, tukasaidiana kumtafuta Kaswahili pamoja na sisi wananchi tuliokuwa tunahangaika. Lakini siku hizi mmeona hata polisi wanapojibu tu wanajibu kwa jeuri, na mimi nimewaelewa sasa polisi kwa nini wanajibu kwa jeuri. Nimeirudia mara nyingi, lakini nadhani Watanzania wengi hatujaipata hiyo dhana. Nimewaambia hii inatokana na Samia na serikali yake kuunda sheria nyingine mafichoni tofauti na sheria tunayojua ya polisi. Polisi wako wazi, wako hadharani. Polisi wako wazi, wako hadharani. Polisi ndio wanaotakiwa wakati mwingine hawa wanaokamatwa na hii jeshi alilounda Samia kifichoni ndio wanapelekwa vituo vya polisi, kwa sababu hakuna vituo vingine. Kwa polisi katika mazingira hayo lazima wawalinde hawa wenzao. Polisi nao ni binadamu. Naomba sawa, tunafanya critique. Mimi sisemi tusiwa criticize, lakini polisi hawawezi kufanya kitu kwa sababu sheria imetungwa, imepitishwa na bunge, lakini na Watanzania tuliisikia kwa sababu ilijadiliwa bungeni tukanyamaza. Sasa polisi ndiko mahali wakati mwingine inapofika, kwa sababu wale hii jeshi jipya halina vituo vya kwake. Kwa hiyo polisi ndio inatumika wakati mwingine kama kituo. Sasa katika mazingira hayo polisi wamewekwa kwenye mazingira magumu, na polisi kama watumishi wa serikali wanaogopa nao, na wanapenda ajira zao, wanapenda mishahara, wanapenda marupurupu, wanapenda kuishi, wanashindwa la kufanya. Mimi nimefika mahali sasa nimewaelewa mnapofika mahali mnamtafuta mtu wenu, lakini kumbe hata polisi wanajua, lakini hawawezi kutoa siri.
Sijui kama mnanielewa ninapotoa picha ya namna hii. Sisi tulitakiwa kupiga kelele, kuipigia kelele sheria ya siri, kwa sababu ndio mwanzo na ndio chanzo cha hayo yote tunayoyapata. Kama usalama wa taifa hao wasingepewa mamlaka walio nayo, kama wangebaki na mamlaka ya usalama wa taifa kama yalivyokuwa kwenye sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 90, tusingeingia kwenye haya mambo ambayo leo tunayo. Sasa natambua kwamba naongea na watu ambao labda sio wanasheria, kwa hiyo hawajui hata hiyo sheria ya mwaka 90 ikoje. Naomba radhi kwa sababu sina namna nyingine rahisi ya kuieleza. Lakini pia ninajua kwamba hii sheria mpya inamnufaisha nani. Najua hilo, na labda wengine wengi hawajui, japo tumejaribu kuwapitisha kwenye mitandao, tumejaribu kuwapitisha hii sheria ya usalama wa taifa kipengele almost kwa kipengele, tena wakati wa Kiswahili ndio kabisa, kwa sababu tulikuwa tunapitia kipengele kwa kipengele. Sasa lakini mazingira yametukuta. Kwa hiyo namwelewa kabisa mtu mkubwa, namwelewa Naomi, naelewa mazingira ya wazazi. Sina namna bora zaidi ya kuiweka ila katika hiyo kauli ya mzazi, whether ni baba mzazi kwa maana ya kuzaa, ni baba mzazi kwenye ukoo, ni baba mzazi kwa namna yoyote ile ya Kiafrika, kwa sababu hata rafiki wa baba yako kwa Mwafrika anaweza kuwa ni baba. Kama umekulia na kama ninavyofahamu Kaswahili amezungumzia mara kadhaa juu ya kuwa na baba yake kule maeneo ya Songea, maeneo ya ukanda huo wa kusini mpaka maeneo ya mkoa wa Rukwa. Amenizungumzia mara nyingi sana. Sasa bahati mbaya sikuingia kwa ndani kujua huyo baba yake ambaye wakati fulani alikuwa ameniambia kabisa kwamba anafikiria kufungua mashamba kule kwa kusaidiwa na huyo baba yake. Sasa lakini unapoongea katika hali ya kawaida, unajua you don't go into the details, na mwisho wa yote mambo yameharibika. Sasa there is no way you can retrieve. Kama ingekuwa ule ukanda unaweza kuwa retrieved, tungejaribu ku retrieve. Kwa hiyo sasa hatuna namna nyingine. Labda niweke tu katika context hiyo na niseme ni very unfortunate kwamba tumetoka kwenye background ambayo mambo mengi tulikuwa tunaaminisha serikali, lakini tangu miaka kama 20 sasa, 30 sasa, nadhani trust ya wananchi kwa serikali, kwa waelewa whether vijijini au hata mijini, hiyo trust imeondoka kwa sehemu kubwa. Labda niweke tu katika sura hiyo. Asante sana mtu mkubwa, na nitachangia baadaye kitu kingine kama nitapata nafasi. Naomba radhi, pale katikati nilihangaika sana kuingia. Nadhani kuna wakati mtu mkubwa ulikuwa unaniita mimi nakusikia, lakini mtandao ulikuwa unanitoa sana, kwa hiyo nikapotea kwa muda, nikakata kabisa tamaa, nikaondoka. Lakini sasa naona mtandao umetulia kidogo, angalau nadhani mmenisikia kwa muda wa kutosha. Asante sana mamangu Naomi, asante sana mtu mkubwa.
Well, wazazi wa Kaswahili tuwape pole sana kwa kile wanachokipitia, na sisi tumejaribu kwa uwezo wetu na kupaza sauti na kila kitu,